Habari ambazo zinatrendi kwa sasa ni kuhusu Diamond Platnumz kumzawadia Mzee Abduli nyumba. Ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kushangaa, lakini huo ndio ukweli ambao una trendi mtandaoni kwamba Diamond Platnumz ameweza kumzawadia Mzee Abduli. Na kwa habari ambazo zilikuwa zina trendi kipindi cha nyuma ni kwamba Bi Sandra au mama yake na Diamond Platnumz alidai kwamba Mzee Abduli sio baba mlezi wa Diamond Platnumz, na ilionyesha kwamba Diamond Platnumz ni kweli ameweza kukubali au kuweza kuridhia kwamba yale ni maneno ambayo au ni maneno ya kweli ambayo mama yake au Bi Sandra aliweza kuyazungumza katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba Mzee Abduli sio baba yake na Diamond Platnumz bali ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Lakini katika hali ya kushangaza au katika habari ambayo imeacha watu kinywa wazi ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpa nyumba baba yake au baba mlezi au baba mzazi kwa watu wengi wanavyofahamu, wanavyojua au wanavyofahamu. Lakini baba Mzee Abduli ilionyesha wazi kwamba alikuwa analalamikia au alikuwa analalamikia Diamond Platnumz pamoja na Bi Sandra au mke wake wa awali au wa kipindi hicho kwamba Diamond Platnumz amsupport katika harakati zake au katika maisha yake, kwa sababu ni mtu ambaye kila wakati anaonekana kwamba yeye ndio anakuwa na matatizo au yeye ndio anakuwa na shida, lakini Diamond Platnumz ilikuwa inaonyesha kwamba Diamond Platnumz amsupport mzee wake. Lakini ni hali ambayo imeacha watu kinywa wazi na kudai kwamba imetokeaje mpaka Diamond Platnumz kuonekana kwamba ameweza kumsupport au ameweza kumgawia nyumba baba yake mzazi au baba yake mlezi kwa watu wengi wanavyofahamu kwa sasa. Lakini ilionyesha wazi kwamba hii ni keki ambayo ilikuwa inafanyika na Bi Sandra, huenda ni kwa sababu ya msanii wao au huenda ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kuweza kujinufaisha na vitu ambavyo yeye anawaza au yeye anavyofikiria. Na pia katika swala hilo huenda aliweza kumshirikisha mama yake kuweza kuzungumza ili mambo mengi yaweze kutrend mtandaoni na kuweza kuzima mambo mbalimbali hususan ya Harmonize ambayo yalikuwa yanatendeka baada ya kutoka Wasafi na baada ya kuweza kufanya kazi au baada ya kuanzisha kampuni yake ya Wasafi. Oh, sio kampuni ya Wasafi bali kampuni ya Konde Gang. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huenda aliweza kumshirikisha mama yake ili aweze kumzimisha Harmonize. Leo Diamond Platnumz leo ameweza kumzawadia baba yake nyumba ambayo kwa haraka haraka ni wastani wa milioni kama 80 ambayo imeweza kugharimu pesa hiyo nyumba ambayo ameweza kumkabidhi Mzee Abduli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeacha watu kinywa wazi baada ya kuona Diamond Platnumz anaweza kumkabidhi nyumba.
Nyumba hiyo aliyopewa Mzee Abdul ni nyumba ambayo ukiitazama ina hadhi ya kuwa nyumba, kwa sababu ni nyumba ambayo imegharimu pesa nyingi, na pia kwa muonekano ni nyumba ambayo ipo vizuri kabisa. Ni nyumba ambayo iko vizuri kabisa kwa jinsi inavyoonekana, na pia ni nyumba ambayo ukitazama kwa jinsi dau alivyolitaja la Diamond Platnumz, basi unaweza kukadiria na kuamini ni kweli, kwa sababu ni pesa nyingi sana, na pia ilivyokarabatiwa ni nyumba ambayo ina thamani ya pesa ambayo Diamond Platnumz. Na pia tufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hapendi kukaa kimya, pale anapofanya kitu lazima aweze kuzungumza, lakini sio vibaya kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vijana wengine waweze kutamani kuona kwamba sote tunaweza tupambane kufikia pale alipofikia, kwa sababu anapoonyesha hivyo vitu ni kuhamasisha vijana kwamba wafanye kazi, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ameweza kumjengea Mzee Abduli. Hatujui kwamba amenunua au hatujui kwamba amemjengea mtu mwingine, lakini amenunua kwa mtu mwingine, lakini nyumba ambayo ipo vizuri kabisa, na pia ni nyumba ambayo ukitazama kwa haraka haraka ni nyumba ya mzazi wa msanii fulani kuweza kuishi pale. Lakini Bi Sandra naye ameweza kutamka neno na au ameweza kuongeza neno na kudai kwamba ni nyumba ambayo pia wamekaa pamoja na Na Diamond Platnumz kuweza kumjengea Mzee Abdul kutokana na jinsi ambavyo alikuwa analalamika kila wakati kwamba Mzee Abdul Diamond Platnumz kwamba hamsapoti yeye. Na pia hata kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu wengi wanazungumza au tumeona watu wengi wanazungumza kwamba Diamond Platnumz hamthamini au hampi sapoti Mzee Abdul, na huenda pia ni kiki ambayo waliamua kuitengeneza na Bi Sandra ili watu waweze kuzungumza zaidi na zaidi kuhusu ya kuitwa baba mlezi na asiwe baba mzazi wa Diamond Platnumz. Ndio sababu huenda ndio ilikuwa jambo la msingi la kuweza kuonyesha au kutuonyesha kwamba Diamond Platnumz ataweza kumzawadia baba yake na nyumba iwe gumzo zaidi na zaidi, kwa sababu ya watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz amsapoti mzee wake. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba hilo ndio Diamond Platnumz aliloweza kufanya siku ya leo ya kuweza kumzawadia baba yake nyumba nzuri na yenye thamani kubwa sana. Na ni vizuri zaidi kujua kwamba ni nyumba ambayo ina gharama au ni ya pesa kubwa sana. Ni nyumba pia ambayo ameweza kumjengea maeneo ya Madale huko anapoishi au huko nyumba ambayo Bi Sandra anapoishi. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ipo karibu au ipo pembezoni mwa nyumba ya Bi Sandra ilipo. Kwa hiyo nimeweza kukusogezea ili uweze kufahamu na uweze kufurahia zaidi, uweze kuenjoy zaidi na kuweza kufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana roho nzuri kwa watu mbalimbali na pia kwa wazazi wake. Kwa jambo la msingi la muhimu zaidi ni kuweza kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yana trend mtandaoni hapa Daima Kiganjani. Asante na karibu tena.